Hadithi iliyopokelewa na Abu Abdillah. Abu Abdillah ni Imam Jafar Sadiq, imamu wa sita katika madhhabi ya Ahlul Bait. Asema idha mata almu'min, anapokufa muumini, fahadhara janazatahu 40 rajulan, wakahudhuria katika jeneza lake wanaume 40. Mtu amekufa, wakahudhuria waumini 40 katika ile janaza. Alafu watu wale wakasema maneno haya: Allahumma, ewe Mola, inna, hakika sisi, la na'lamu minhu, hatuna tunachojua kwa mtu huyu, illa khaira, isipokuwa kheri tu. Hii ni dua maalum inaombwa katika swala ya maiti. Kwa upande wetu, katika kila takbira kuna cha kusema, kuanzia kwa Mwenyezi Mungu, kuanzia kumswalia Mtume, kuanzia kuwaswalia waumini na kumtakia rehema. Lakini kuna mahali huwa tunasema hivi: ewe Mwenyezi Mungu, sisi hatujui chochote kwa mtu huyu ila kheri, wa anta alamu bihi minna, lakini wewe ni mjuzi zaidi kuliko sisi. Wewe unaweza kuniona mimi ni mtu mzuri sana, ni mtu mwema, ni mtu wa peponi, lakini pengine ni dhahiri, ni vile unavyoniona kwenye mwelekeo wako, lakini wewe huwezi kuingia kwenye siri zangu, huwezi jua ninachokifanya mimi siri. Kuna mambo hakuna anayejua ila muumba wako. Sisi huwa tunajua dhahiri tu kwa muonekano wa nje ya mtu vile alivyo, japokuwa dhahiri ya mtu inaweza kuwa ina maana katika kuhakikisha wema au ubaya wa yule mtu. Unapomwona mtu anaingia msikitini, Uislamu unasema fa ashhidu lahu iman, shuhudieni kwamba mtu huyo ana imani. Pengine ana msukumo kwa mambo mengine, ana shida zake na matatizo yake katika msikiti, lakini tu kule kuingia msikitini sisi tunafaa kumshuhudia kwamba ni mtu mwema. Na kinyume chake, unapomwona mtu anaingia baa ama kwenye danguro, huyu dhahiri yetu tunamhukumu ni mtu mbaya, labda ni mlevi na mengine ambayo tunaweza kueleza. Sasa watu hawa 40 wakimwambia Mwenyezi Mungu, sisi hatujui chochote isipokuwa kheri, Mwenyezi Mungu anasema laqad ajastu shahadatakum, mimi nimepitisha huo ushahidi wenu. Yani maanake mmemtolea ushahidi kwamba nyinyi hamjui chochote isipokuwa kheri. Mwenyezi Mungu anatia saini, anapitisha huo ushahidi wenu wa kwamba hamjui ila kheri. Wa ghafartu lahu, Mwenyezi Mungu anasema kwa kusema nyinyi waumini 40 kwamba hamjui chochote ila kheri, mimi ninamsamehe. Ma alimtu, yale ninayoyajua nyinyi hamjui, lakini najua kwamba huyu alikuwa akifanya kadha kadha kadha, lakini kwa sababu nyinyi mshasema, mimi nitamsamehe. Mimma la ta'lamun, na yale ambayo pia nyinyi hamyajui, ninayoyajua mimi nitamsamehe, na msiyoyajua nyinyi pia nitamsamehe. Kwa hivyo wakati mwingine tuelewe kwamba tunapokwenda kuwazika watu, sisi huwa ni sehemu moja ya kumtolea ushahidi juu ya wema mtu yule ama ubaya wa mtu yule. Japokuwa watu huenda kuzika wakaenda wakapiga stori, mazungumzo, simu na pale na pale, lakini bila ya kufahamu kwamba yule aliye pale anategemea ushahidi wenu mlio pale. Na kwa bahati mbaya, mimi nimehudhuria mazishi mingi sana, utakuta ikifika wakati wa mtu kuswaliwa, watu hawamswalii, wanatoka watu watano wanne, wengine watu wamekaa, lakini mtu ametoka nyumbani ameaga, amepiga simu kwa mke wake, nenda mazishini. Lakini ikifika sasa wakati sasa tunatakana tumuombee, utakuta watu wachache, hata laini mbili ziko pale. Sasa hao waumini 40 watatoka wapi kumtolea ushahidi mtu huyu aweze asamehewe, wakati sisi wenyewe hatuna tamaduni za kuswali? Wacha kumswalia yeye, sisi wenyewe hatuswali, tutakuwa tayari kuwaswalia wengine Ambao pengine na wao pia wana matatizo kama yetu. Hii ni hadithi ya kwanza. Waumini 40 ni muhimu kushuhudia katika jeneza. Kuna hadithi zingine nasema wao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, basi wakitoa ushahidi wao Mwenyezi Mungu anakubali ushahidi wao. Pili, ni wakati tunapoomba, sote tuna matatizo, tunakwenda misikitini, wakati mwingine tunawaita mashehe waje watuombee, lakini kuna mapendekezo makubwa sana. Wakati tunapoomba, basi tuwe kwenye idadi ya watu 40. Mtume anasema ma min rahatin 40 rajulan, haiwi kwa kikundi cha watu 40, haitotokea, haitowezekana kukusanyika watu 40. Wanapokusanyika, fada'u Allah azza wa jalla, wakamuomba Mwenyezi Mungu mwenye enzi na utukufu, fi amrin, kwenye jambo lolote. Kuna shida, watu wakakusanyika 40 kumwomba Mwenyezi Mungu juu ya jambo lolote, ni ugonjwa umeingia, ni ukame, ni shida, ni matatizo. Watu 40 wakusanyike wamuombe Mwenyezi Mungu kwenye jambo lolote, illa stajaba lahu, Mwenyezi Mungu hakatai ombi hilo. Kwa hivyo wakati mwingine tufahamu kwenye maombi, ili kukubaliwa kirahisi, tunahitaji kuwa wengi, tunahitaji kukusanyika kwa pamoja. Lakini inafikia mahali wakati mwingine wewe unayeomba unadhania huyu wa pili ndiye tatizo kwako, kwa hiyo unamkimbia na yeye anakukimbia. Matokeo yake sasa tunakuwa wachache. Katika wale watu 40 lazima kutakuwa na mtu mwema ndani yake, lazima kutakuwa na mtu ambaye dua yake inakubaliwa, lazima kutakuwa na mtu ambaye ana nafasi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mtume atuambia watu 40 wakikusanyika kumuomba Mwenyezi Mungu juu ya jambo lolote, hata kumwapiza mtu, basi Mwenyezi Mungu anaitikia ombi hilo. Hadithi ya tatu ni mapendekezo haya pia hujitokeza wakati mtu anapokufa, alafu tukamstiri yule tuliyemzika. Kuna baadhi ya tamaduni huona kunyunyiziwa maji kwenye lile kaburi, kuna baadhi ya tamaduni huona pakipandwa mti katika lile kaburi. Sasa Alimamu Ridha ambaye ni imamu wa nane, siku moja alikwenda kwa mmoja katika masahaba akamuuliza kuhusu kaburi la bwana mmoja akiitwa Yunus ibn Yaqub, akitaka kujua hili kaburi lina nani. Yule bwana akaenda kwa ile familia akawauliza, nataka kujua hili kaburi la nani, kwa sababu Abul Hasan ameniamrisha an arusha qabrahu 40 shahra, niwe ninalinyunyizia maji hili kaburi kwa muda wa miezi 40. Kwenye riwaya nyingine asema kwamba Imamu Ridha alimwamrisha alinyunyizie lile kaburi kwa siku 40, kila siku mara moja. Kwa hivyo sunna na mapendekezo ni kwamba tunapowazika wapendwa wetu, basi ima kwa siku 40 lile kaburi liendelee kunyunyiziwa maji, ama kwa miezi 40 liendelee kunyunyiziwa maji, kwa sababu yule tuliyemzika amekufa kwenye dunia yetu sisi, lakini yuko kwenye maisha mengine, bado anahitaji msaada, bado anahitaji usaidizi. Na ndipo pale Mtume alipokwenda kumkuta yale makaburi mawili, kaburi la bwana mmoja anaadhibiwa na huyu mwingine naye anateswa. Akasema hawa hawaadhibiwi kwa sababu ya makosa mengi. Tatizo huyu mmoja alikuwa hajistiri wakati akienda haja ndogo, na huyu mwingine alikuwa akipenda sana, ni mbea, akipenda kueneza habari. Kwa hivyo leo hapa wanateswa. Mtume akachukua jaridatain, vipande viwili vibichi vya mtende, akasimika ama akakita kwenye kaburi hili na akakita kwenye kaburi la pili. Wale maswahaba wakamuuliza, sasa hii itasaidia nini? Akasema kwamba hivi vijiti viwili Inawasaidia maadama lam yaibasa, maadamu havijakauka ni vibichi hivi, vinamsabihi Mwenyezi Mungu, vinamtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kupandwa mti kwenye kaburi ni kwamba ule mti uko katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ibada ya mti inamsaidia hata huyo aliye ndani. Kwa hivyo ile suna ya kupanda mti maana yake ni kwamba ule mti unakuwa uko katika kumtaja Mwenyezi Mungu na ule utaji wake unamsaidia. Ule kunyunyiziwa kwa yale maji kuifanya ile ardhi, basi kunapelekea kuota chochote katika vitu ambavyo vinaota katika ardhi. Unaweza ukaota mti, unaweza pakaota gugu pale, unaweza pakaota nyasi. Kile kivuli cha ile miti pia inamsaidia kumrahisishia na kumfanyia wepesi mtu pale. Nikimalizia falsafa ya 40 ni kwamba wakati mwingine mtu anaweza kuwa anafanya ibada, ana shida zake, ana matatizo yake. Sasa ili kukubaliwa, unaomba siku moja unaacha, unaomba siku mbili unaacha, unaomba wiki moja, nimeshaomba bwana, sikubaliwi. Lakini kuomba kunahitaji kudumu ili kuhakikisha ile ikhlas kwamba wewe unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi kitu kile unaonekana ukifanye kwa uchache siku 40. Ndio Mtume asema man akhlasa lillahi 40 yauma, mwenye kufanya jambo kwa siku 40, lakini jambo lile ukalifanya kwa ikhlas, ukafanya kwa ajili ya Mungu, Mwenyezi Mungu huzalisha vitu kadhaa. Kwanza, zahadahu Allahu fi dunia, Mwenyezi Mungu hukupa uwezo wewe ukavipa mgongo vyote vilivyoko duniani, ukaachana na dunia. Kuna watu leo akili zao na nguvu zao na mawazo yao na fikra zao zimeingia kwenye dunia. Nitapata lini mimi? Nitafaulu lini mimi? Nitakuwa tajiri lini mimi? Nitajenga lini? Tan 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 tan. Ana orodha ya kikapu ameweka kwenye akili yake. Kwa hivyo asubuhi mpaka jioni haimtoshi kukamilisha yale mambo yake. Lakini ukifanya jambo lolote siku 40 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kwanza hukutoa hamu ya dunia, tamaa za dunia, matakwa ya dunia, mbio za dunia, Mwenyezi Mungu anazisafisha. Pili, Mwenyezi Mungu hukuonyesha ugonjwa na shida zilizoko kwenye hii dunia na namna ya kutatua matatizo yake. Wabasarahu Allahu daaha wa dawaaha, Mwenyezi Mungu anakuonyesha magonjwa na Mwenyezi Mungu anakupa tiba. Kuna watu leo nasikia mtu anakwambia mimi nimemaliza walimu, ametibiwa mpaka walimu wamemwacha. Sasa ukimuuliza shida ilikuwa nini, asema hata sijui. Nimeenda hospitalini, nimechunguzwa, sionekani nina chochote. Sasa una nini wewe? Walimu hawakuona chochote, madaktari hawakuona chochote, lakini naumwa. Sasa suluhisho nini? Mwenyezi Mungu hukuonyesha dawa. Magonjwa lazima yawepo, lakini dawa inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapofanya mambo kwa ikhlas, Mwenyezi Mungu hukuonyesha magonjwa, lakini hapo hapo akakuonyesha na tiba. Lakini la tatu, athbata alhikmata fi qalbi, Mwenyezi Mungu huweka hekima katika moyo wako. Katika mambo makubwa na neema kubwa Mwenyezi Mungu alizowaneemesha mitume wake, moja ni kuwapa hikma, na ndiyo maana Abul Hikma Luqmanul Hakim, mmoja katika wenye hikma aliyekuwa Mwafrika kutoka Ethiopia, huyu wasia wote kwenye Qur'an utaupata ulikuwa unatoka wapi? Walaqad ataina Luqmana alhikmata anishkuru lillah, sisi tulimpa Luqman hikma amshukuru Mungu. Waman utiya alhikma faqad utiya khairan kathira, ukipewa hekima umepewa kheri zote. Kwa hivyo ukimwomba Mwenyezi Mungu usimwombe mali, za kumwomba mali, na wengi wenye mali ni wajinga, hawajielewi, hawana busara, hawana huruma, Kukosa pia nyoyo wakati mwingine za kuwasaidia, lakini hekima zimewasaidia watu wengi, hata wale ambao hawakubahatika kupata mali, lakini kwa ushauri wa baadhi ya watu umeweza kuwasaidia kupata nafasi ya kuishi na kujikwamua kwenye baadhi ya matatizo. Muhammad wa ali Muhammad salawatu. Tano ni istihbab ziyaratu yaumi al-arba'in. Leo ni siku ya kufanya ziara, inaitwa ziara ya 40. Na ziara ya 40 iko tarehe 20 ya mwezi wa Safar ambao ni leo. Al-Imamu al-Askari, imamu wa 11, anasema alamatul mu'mini khamsun, alama za mu'min ni tano. Mu'min ana alama ngapi? Ana alama tano. Kwanza akasema ni swalatu ihda wa khamsin, ni kuswali rakaa 51 ili kuingia katika orodha ya wewe ni muumini ama si muumini. Nadhani mnajua tofauti ya muumini na Muislamu. Muumini ni daraja ya pili, Uislamu ni daraja ya kwanza. Ukishapiga shahada ushakuwa Muislamu. Uswali usiswali, ufunge usifunge, ukapewa jina lako zuri ushakuwa Muislamu. Alhamdulillah. Na tuna majina mazuri, na siku hizi majina utafuta watu kabisa, mashehe kwenda kuwatafutia watu majina, maanake yameisha yale majina sasa. Waliochukua ya wasanii wameshachukua ya wasanii, wamechukua ya wachezaji wameshachukua ya wachezaji, ya mitume yameisha. Sasa utafuta majina mapya, pigwa kura, ramli na mengine, majina kila siku huzuka mapya mapya. Sasa hii ni daraja tu ya sisi kwa Waislamu, lakini tunahitaji kwenda kwenye stage ya pili. Stage ya pili inategemea na utekelezaji. Unapokuwa unatekeleza wewe sasa unaingia kwenye ile daraja ya imani. Sasa katika ibada ya swala peke yake yatakiwa wewe kwa mchana na usiku uswali rakaa 51. Kuna zile swala za wajibu ambazo ni rakaa kumi na ngapi? 17. Sasa alafu kuna na rakaa zingine zile za suna 30 na zile. Kwa hiyo asubuhi rakaa 2, adhuhuri rakaa 4, alasiri rakaa 4, magharibi rakaa 3, isha rakaa 4, alafu narudi tena sasa. Kabla ya asubuhi rakaa 2, kabla ya dhuhuri rakaa 8, kabla ya alasiri rakaa 8, baada ya magharibi rakaa 4, swala ya isha rakaa 1. Alafu kuna rakaa 11. Hizi kila siku ukiziswali zinakuwa zimefikia rakaa 51. Ukiziswali hizo wewe umekuwa na alama ya muumini. Hiyo ni moja. Alama ya pili ni ziaratul arbain. Kuna watu wanasafiri kama nilivyosema, wako Karbala, ni gharama kubwa, na kuna watu wanaenda kila mwaka na wanatembea kilomita 80 kutoka Najaful Ashraf mpaka Karbala usiku na mchana kwa mwendo wa haraka siku tatu. Kuna watu wanatembea bila kupanda gari, sio kwamba hawana nauli, wana nauli, kuna wengine wana mandege, kuna wengine wana majumba, wengine wana kila kitu, lakini kuwaliwaza hawana tena waliotembezwa katika miji yote, na yeye pia ahisi kwamba mimi pia nilishiriki katika ule uchungu walioupata familia ya Mtume. Wewe leo unaona uzito kutoka hapa kwenda Likoni, wewe unaona uzito kutoka hapa kwenda Majlis Mombasa, unataka upewe nauli. Bila nauli wewe hauko tayari, bila kuwepo na chakula wewe hauko tayari. Haya ni baadhi ya matatizo ambayo yako katika nafsi zetu, hatuwezi kufanya sisi wenyewe kama jambo letu tukitegemea atakayetulipa ni Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa tutawekewa kila kitu, ni kumaanisha kwamba ni kama tunanunuliwa wakati mwingine katika kutekelezwa haya. Kwa hivyo tuanze kufikiria na kujipanga kwamba familia ya Bwana Mtume ilipata shida sana, Na walikuwa katika kipindi kigumu ambacho hakijawahi kutokea duniani. Hata Bibi Fatima pia tunajua kifo chake kilitokea vipi, mpaka kuavya mimba, lakini mabinti zake waliweza kumweleza kwamba hata ile shida uliyopata wewe haikufikia shida tuliyopata sisi, kumaanisha kwamba hapakuwa na urahisi wa namna hiyo. Kwa hivyo alama ya pili ni ziaratul arbain. Kuna ziara ya mbali watu kwenda, kuna ziara tukiwa hapa tunafaa kuisoma hiyo ziaratul arbain. Si ziara ndefu sana, labda mashehe watatuhusisha pia kuweza kuisoma hiyo ziara, kuweza kufikisha ile alama moja katika alama zilizomo. Tatu ni atakhatumu bil yamin, kuvaa pete. Kuvaa pete upande wa kulia. Hii ilikuwa ni sunna ya Bwana Mtume, lakini Muawiya ibn Abi Sufyan aliibadilisha hii sunna, akawaamrisha watu wavae pete kwenye mkono wa kushoto. Kisa ni nini? Kwa sababu Imamu Ali na wafuasi wake walikuwa wakivaa pete upande wa kulia. Sasa ili musiwe wafuasi wa Ali, nyinyi vaeni upande wa kushoto. Kwa hiyo sunna ya Muawiya ikawa ni kuvaa pete upande wa kushoto, ingawa sio kila pete inatakikana kuvaa, kila pete ina maana yake. Sisi huokota tu mabati tukavaa, wakati mwingine huwa ni hatari katika maisha yetu. Tunatafuta kwamba tumerogwa, kumbe hatujarogwa. Ni vitu ambavyo tunavaa, tunafunga. Unaenda dukani unakuta mtu amechora kufu pale, unaona hii nzuri, kwa sababu wewe akili yako imerogwa na uzuri, lakini bila kujua kuna athari gani ya kile kitu unachokichukua katika mwili wako. Kwa hivyo kuna baadhi ya madini ambayo yamependekezwa sana, ni kinga na yanasaidia katika kurahisisha kupokelewa maombi yako. Kwa hivyo wakati mwingine huona wenzetu wamevaa hizi pete tukasema vaa tu, lakini zina maana yake. Kila pete ina maana yake. Kwa hivyo Uislamu unataka sisi tuvaa pete bil yamin, na kuna madini maalum, kuna madini ya aqiq ambayo ni muhimu, fasul min aqiq, unapovaa pete iwe ni ya aqiq au bifairuz au biyaqut na madini mengine katika ahjarul alkarima, mawe yale matukufu. Ukienda katika fani hiyo, basi unaweza kupewa mwongozo. Kwa hivyo kuvaa pete katika upande wa kulia. Tatu ni ta'firu jabin. Ta'firu jabin ni wakati unaposujudu, unatakiwa usujudu kwenye udongo, kwenye mchanga, na hiyo ndiyo sunna ya Bwana Mtume, na sunna hii imebakiwa na Mashia ndio wanaoitekeleza katika maisha yao. Leo moja katika tuhuma kubwa wanazotuhumiwa Mashia na kulaumiwa ni kukutwa watu wanasujudia kwenye udongo. Wanaambiwa nyinyi mnasujudia jiwe. Hakuna mtu anayesujudia mawe, na kama kusujudia mawe, basi wengine wanasujudia majamvi, wengine wanasujudia makapeti. Watu wasujudu juu ya kapeti, watu wasujudu juu ya udongo. Ule udongo unaowekwa pale ni kutafuta ile sunna na asili aliyosujudia Bwana Mtume. Kwa hivyo kama kuna watu wanaoifanya sunna, basi wanaoifanya sunna ni Mashia. Masuni mpaka leo na wengine bado hawajaweza kuitekeleza sunna hii. Wengine kwamba sasa basi ningelichota mchanga ningeenda mkaeka huko badala ya kutengeneza hilo. Hilo sio tatizo. Wewe kama unaona una haja kubeba mchanga, beba mchanga, hakuna tatizo. Lakini kinachofanyika kinafanyika kurahisisha kulingana na hali vile ulivyo, na kitu ambacho kitakuwa ni kipesi, kitu ambacho hakitochafua msikiti, na sunna ya Bwana Mtume itatekelezwa. Kwa hiyo watu hawasujudii ile turba, wanasujudu juu ya turba, na kufanya vile umefanya umetekeleza moja katika sunna ya Bwana Mtume, bali ni katika min alamatil mu'min, katika zile alama tano, alama ya nne ni mtu kusujudu juu ya nini? Juu ya ardhi ama juu ya udongo. Na alama ya tano ni aljahru bi bismillahir rahmanir rahim, Ni unaposoma bismillah uisome kwa sauti. Leo kuna mashindano makubwa baina ya kwamba ni aya si aya, inasomwa haisomwi, inasomwa kwa sauti haisomwi bila sauti. Kwetu sisi si swala la kusomwa na kutosomwa, ni swala isomwe kwa sauti. Hata katika swala ambazo hazisomwi kwa sauti, bismillah inafaa kusomwa kwa sauti, kwa sababu ni aya kubwa sana katika Qur'an na ni moja katika alama za muumini. Kwa hivyo basi tunajikuta kwamba tunapokuwa katika maadhimisho haya ya kuikumbuka siku hii ya 40, watu hujitolea kwa kadiri wanavyoweza. Si lazima majlis iwe hapa, si lazima majlis iwe GIC, si lazima majlis iwe Bilali, si lazima majlis iwe Bahmani. Hata katika nyumba zetu zinafaa kuwepo na majlis, ziwe katika orodha ya fi buyuti adhina Allahu an turfa, katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameruhusu kunyanyuliwa kutajwa jina lake. Kwa nini nyumba zetu haziwi nyumba za kutajwa Mwenyezi Mungu? Lazima tuwe watu 50, lazima kuwe na pilau, lazima kuwe na juisi, lazima au ni shetani huyu, na shetani huyu ni shetani huyu, ndio tunamjengea kuta za kutuzuia sisi kutekeleza, kwa sababu majalisi hizi ni majalisi tahdhuruhu malaika, malaika wanahudhuria. Na katika nyumba yako pia ukiweka majalisi, malaika pia watahudhuria. Hata ukitoa maji umefanya la msingi, na hata kama umekosa tumemuomba Mwenyezi Mungu, tumetekeleza moja katika mahitaji yetu. Sasa nani aliyefanya ziara hii ya 40? Man huwa awwalu man zara al-Husayn? Hii historia ya kumzuru Hussein ilitokea vipi? Muhammad wa ali Muhammad salawat. Historia ya ziaratul 40 imetoka kwa sahaba mtukufu sana Jabir ibn Abdullah al-Ansari, Mwenyezi Mungu amrehemu. Ni sahaba aliyeishi miaka 95, katika masahaba walioishi umri mrefu, aliyeishi na Bwana Mtume akapigana vita 18 akiwa na Mtume, ameambatana na Imamu Ali akashiriki mpaka vita vya Siffin, akaambatana na Imamu Hasan wakati wa ukhalifa wake na uimamu wake, akabahatika kuwa na al-Imamu al-Hussein, ameishi na al-Imamu Hussein mpaka mwaka 61. Imamu Hussein ameuawa, yeye bado yuko hai. Ameishi na Imamu Zainul Abidin na aliweza kukutana na Imam Bakar, imamu watano. Kwa hivyo aliweza kuishi na maimamu wote kuanzia Mtume, Imamu Ali, Imamu Hassan, Imamu Hussein, Imamu Zainul Abidin, mpaka akaweza kumdiriki Imamu Muhammad al-Baqir. Japokuwa hakuwepo kwenye ukhalifa wake, lakini alipewa salamu na Mtume, akaambia, wewe Jabir, utaishi wewe na utakuja kutana na mjukuu wangu anaitwa Muhammad ibn Ali Zain al-Abidin, mfikishie salamu zangu. Kwa hivyo Jabir alichukua mzigo mzito huu, akawa anatembea misikiti yote ya Madina kumtafuta mtu huyu mpaka akawa kipofu, lakini akipelekwa kila msikiti, mpaka siku moja alikwenda katika msikiti wa Mtume akamkuta kijana anazungumza katika msikiti ule. Moja kwa moja Jabir akajua huyu anapozungumza haiwezekani kuwa ni mtu mwingine, itakuwa ni yeye. Ndio akaweza kupelekwa kwake, akamsalimia, akamuuliza wewe ni nani? Akamwambia mimi ni fulani. Akamwambia sasa umenitua ule mzigo, kwa sababu babu yako aliniambia nitakutana na wewe na nikufikishie salamu. Kwa hivyo chukua salamu hizi kutoka kwa babu yako. Kwa hiyo mwaka 61 Ummu Salama mke wa Mtume na aliishi muda mrefu na Jabir bin Abdullah al-Ansari walikuwa na siri kubwa juu ya kifo cha Imam Hussein.
Kwa sababu kulikuwa na alama Mtume aliacha chupa ikiwa na udongo, akamwambia Umu Salama, mchanga huu nimeletewa na Jibrili kwamba mjukuu wangu huyu atauawa katika ardhi ya Karbala, na akanipa kama alama, siku utakapobadilika kuwa damu mbichi, basi jua kwamba mjukuu wangu ameuawa. Kwa hivyo katika watu wa kwanza kujua katika mji wa Madina kwamba Imam Hussein ameuawa ni Ummu Salama, ndiye mwanamke peke yake aliyejua kwamba Imam ameuawa kwa kuiona chupa imebadilika damu. Na habari hizi akampelekea Jabir bin Abdullah al-Ansari. Jabir akamwambia usitangaze madamu swala lenyewe bado halijajitokeza, zuia hivyo hivyo, tusubiri habari zitakapokuwa zimetoka kutokana na msafara utakapokuja. Kwa hiyo kuna watu walijua kuuawa kwa Imamu hata kabla taarifa hazijafika katika mji wa Madina, mmoja akiwa ni Jabir bin Abdullah al-Ansari, wa pili akiwa ni Ummu Salama. Kwa hiyo Jabir akafunga safari, yeye na Aufa au Ata al-Aufi au Atiya al-Aufi wakawa ni wenye kuandamana. Kwa hiyo Jabir tumemwona kwamba alikuwa ni katika maswahaba watukufu aliyeishi na hao watukufu, na Atiya naye ni katika watu wasomi na katika watu ambao ni wapokezi wa hadithi. Kwa hivyo wakafuatana safari ndefu mpaka wakafika katika kaburi lile. Jabir akabadilisha nguo zake, akaoga katika mto Furati, akajipaka manukato, akamwambia nisogeze kwenye kaburi kwa sababu alikuwa haoni. Akapiga magoti pale, akalia sana, mazungumzo marefu, akasoma ziara ndefu, akamsifu kuhakikisha kwamba Imam Hussein na mashujaa wametekeleza kile ambacho wameweza kukitekeleza. Wale waliokuwepo kwenye majlisi ya asubuhi Bilali wamesikia baadhi ya hiki kisa, lakini kulikuwa na nukta muhimu ambayo ilikuwa ni jieleze hapa. Huyu Atiya akamuuliza Jabir, sasa kwa nini tusiende kupigana? Kitu gani kilichotubakisha sisi? Kama umemweleza Imam Hussein kwamba alikuwa na sifa nzuri, ni mtu mwema, ni mtu wa kheri, amebashiriwa pepo, sote tunafaa kwenye kuingia katika barabara yake. Ametoa zaka, ameamrisha mema, amekataza mabaya, kila kitu amefanya. Sasa kwa nini tusiingie uwanjani tukienda tukapigana, wakati tuko na upanga na tuko na kila kitu? Jabiri akamwambia, hatuhitaji sisi kufanya hivyo, na ni muhimu sisi pia tuelewe, sisi hatukuwepo Karbala wala hatukuwepo kwenye vita vyovyote vilivyopigana katika dini ya Kiislamu. Kuna watu walipigana, hawakuwahi kuswali, hawakuwahi kufunga, hawakuwahi kutoa zaka, hawakudiriki ibada yoyote, lakini tu kusimama na kutoa damu zao walibashiriwa kwenda peponi. Sisi hatukuwepo kwenye vita, lakini umuhimu wetu unakuja hapa. Hatukuwepo, tunasimama wapi? Upande wa wauaji ama upande wa waliouawa? Hatuhitajiki kuchukua panga tuseme twende Karbala, vita vimeshaisha vya Karbala, japokuwa tuna vita vyetu kama nilivyoeleza jana katika mimbari hii. Sasa Jabir anamweleza Atiya, sami'tu habibi Rasulullah, mimi nilimsikia kipenzi changu Mtume akisema, man ahabba qauman hushira ma'ahum, yoyote mwenye kuwapenda watu atafufuliwa pamoja na wao. Mtu yoyote aliyewapenda watu fulani wakiwa wema atafufuliwa na wale watu wema. Hao ndio rafiki zako, ndio jamaa zako, ndio mtakwenda pale mtakapokwenda. Na ukiwapenda watu wabaya utafufuliwa na wale watu wabaya. Sijui tunaelewana hapa. Sisi tuko kwenye hapo kauseni, kwenye haya mabano. Sisi tunachokifanya sasa hivi ni kudhihirisha mapenzi yetu kwa wale watu wema, ili wakifufuliwa na sisi tufufuliwe tukiwa na nani?
Na watu wema. Ndio maana ya kukaa kwetu hapa. Wewe kama unafikiria umekaa hapa, silo hilo lilofanya ukakaa hapa, basi umekosea. Wewe umekaa hapa ni kwa sababu wewe unawapenda wale, mipango yao yote, kazi zao zote, shughuli zao zote, na laiti leo wangelikuwa hivyo vita vipo, basi wewe ungesimama na wao. Na ndio kuna ziara mbalimbali, ziaratul waritha, nasema ya laitana kunna ma'akum, tunatamani lao tungelikuwa na nyinyi. Sasa kutamani huku si kwa ulimi, ni kutamani kwa vitendo na kwa moyo. Kwa hivyo Mtume alizungumza kwamba ukiwapenda watu wakiwa ni wema utafufuliwa na wao, na ukiwapenda watu waovu wakiwa ni waovu utafufuliwa na wao. Bali waman ahabba amala qaumin ushrika fi amali, ukipenda matendo ya watu basi wewe utashirikishwa na hayo matendo. Watu kama walifanya matendo mabaya, waliua, walitesa, alafu wewe ukapenda hayo matendo walioyafanya, wewe utapata fungu lako katika hayo. Kisha Jabir anamwambia huyo Atiya, ninaapa kwa yule ambaye alimtuma mtume kwa haki akamfanya kuwa ni nabii, inna niyati wa niyata ashabi, nia yangu mimi na nia ya masahaba zangu, ala ma madha alayhi al-Husaini wa ashabu, iko pamoja na yale yaliyowafanya Husaini na masahaba wake wakaenda, yani kile kifo walichokipigania mpaka wakakifikia shahada, mimi pia na watu wangu nia zetu ni hizo, yani tunatamani tungekuwa na Husaini tukapigana na yeye tukaipata shahada ile. Kwa hivyo nakuomba sasa unichukue unipeleke katika mji wa Kufa. Atiya akaanza safari na Jabir bin Abdullah al-Ansari wakielekea katika mji wa Kufa. Walipofika njiani, wako kwenye vichochoro, Bwana Jabir akamwambia Atiya, ewe Atiya, hal uswika, naomba nikupe wasia. Watu wema walikuwa wakitoa wasia kama ushauri na nasaha. Kwa sababu gani nataka kutoa nasaha? Anamwambia, mimi ninadhania kwamba sitakutana na wewe tena katika safari hii. Hata Mtume aliaga hivyo katika Hijjatul Wadaa, hija yake ya mwisho aliaga akamwambia masahaba, mimi nadhani sitakutana tena na nyinyi, hapa ndiyo mwisho wa mimi na nyinyi. Na Jabir anamwambia Atiya, ninadhania kwamba mimi sitakutana tena na wewe katika safari. Sasa unaniambia nini? Jabir anamwambia, ahibba muhibba ali Muhammadin ma ahabbahu, wapende wapenzi wa familia ya Mtume kwa kiwango ya wao wanachowapenda hao familia ya Mtume, sio kipende kizazi muhimu. Yani yeye sasa wameshakufa Ahlul Bait, wapende wale wapenzi wanaowapenda nyumba ya Mtume kwa kiwango cha mapenzi yao juu ya familia ya Mtume. Wa abghidh mubghidha ali Muhammadin ma abghadha, na wachukie, kuwa na hasira nao. Kwanza penda, pili kuna sehemu ya kuchukia. Hizi katika zile furuudin kuna atawalli na atabarri, kuna kuwapenda vipenzi wa Mwenyezi Mungu, mawalii wa Mwenyezi Mungu, na kuna kuwachukia maadui. Kama hauna hayo, wewe ni mkate nusu, uko huku uko huku, na kwa watermelon. Kwa hiyo lazima uwe na maamuzi. Adui hapendwi, anachukiwa, na mpenzi na walii anapendwa. Kwa hivyo sisi tuko kwenye barabara hii, yule anayempenda Mtume na Mungu na familia yake tunampenda, wale maadui wa Mungu na Mtume na familia yake sisi tunawachukia, wala hatuchagui katika hilo, wala hatupati shida katika kuamua hilo. Kuna baadhi ya watu wanapata uzito, wanawapenda waovu na wanawapenda wema. Sasa hapa Hatujui itakuwa dini ya aina gani hiyo. Kwa hivyo Jabir anamuhusia Atiya, wewe bwana, ishi utakavyoishi, lakini wapende wale wanaopendea familia ya Mtume kwa kiwango cha mapenzi yao, na wachukie wale wanaochukia familia ya Mtume kwa kiwango cha wanaowachukia. Wa in kana sawaman, hata kama hao wanaowachukia wanafunga sana, usijali, anaswali, anafunga, maadamu anakichukia kizazi cha Mtume, chukia, chukie kwa kiwango hiko hiko anachomchukia, hata kama mtu huyo anaswali, hata kama mtu huyo anafunga, hata kama mtu huyo anafanya kila kitu. Kipimo ni mapenzi ya familia ya Mtume. Tuelewane vizuri, si ibada mtu anafanya nini. Je, anampenda familia ya Mtume? Mpende. Haipendi familia ya Mtume, hata kama ana sijida kama kikombe, mchukie. Huyo ni iblisi, huyo ni iblisi mkubwa sana. Hata kama anaswali, hata kama anafunga mchana na usiku, hata kama anatoa mali yake yote, hata kama anakwenda hija, madamu anaichukia familia ya Mtume, mchukie mtu huyo, hana kheri, hata kama anafanya lolote. Kisha akasema warfuq, na muhurumie, bimuhibbi ali Muhammad, mtu ambaye anawapenda hata kama ameteleza, anafanya madhambi, kwa sababu mtu anaipenda familia ya Mtume basi huyu ana uombezi atakaopata kupitia familia ya Mtume. Kwa hivyo huu ni wasia mfupi wa Jabir ibn Abdullah al-Ansari, anamuhusia Atiya, ambao wasia huo hata sisi tunafaa kushika. Lazima tujue tumesimama wapi. Haijalishi, usije ukaniambia watu wengi hawako katika kuwapenda familia ya Mtume. Ni kweli, hata Ibn Taymiyyah anasema hivyo. Wacha watu, hata maswahaba wengi kwa mujibu wa Ibn Taymiyyah walikuwa wakimchukia Imam Ali, na Mtume alimwambia Imam Ali, la yuhibbuka illa mu'min, hata kupenda wewe Ali isipokuwa muumini, wala yubghiduka, na hata kuchukia wewe Ali illa munafiq, isipokuwa mtu mnafiki. Kwa hivyo wale walikuwa wakimpenda Ali walikuwa wakijulikana ni watu wa kheri, na wale walikuwa wakimchukia Ali walikuwa wakijulikana ni wanafiki na ni watu wa madhambi. Kwa hivyo hata kipindi cha Mtume, Mtume alimwambia Ali, jua hivi, anayekupenda ni muumini, anayekuchukia ni mnafiki. Na kuna hadithi ya Maanswari wanasema kwamba sisi tuliambiwa, lau salaka nasu wadiyan, lau watu wote duniani watafuata barabara moja, watu wote wakakubaliana wafuate barabara moja. Wasalaka Aliyun wadiyan, na Ali naye akaamua kufuata barabara nyingine. Mtume asema fasluk, fuata barabara ya Ali. Watu wote wakaamua kufuata barabara, Ali akaamua kufuata barabara nyingine, basi Mtume anaambia fuateni barabara hii ya Ali, acheni barabara ya watu wote. Sasa Ali ni kasimu jannati wan nar. Imam Ali ndiye anayegawanya pepo na moto. Kwa hivyo ukitaka kujijua wewe ni mtu wa peponi, angalia Ali yuko kwenye barabara gani, na ukitaka kujijua wewe ni mtu wa motoni, basi jua uko kwenye barabara gani. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Kumalizia maneno yangu, nini tunajifunza na siku hii ina maana gani? Leo sisi tuko hapa, ni mafundisho gani ya kiroho, kielimu, ya kidini tunayopokea kupitia siku hii ya leo? Naomba tuwe pamoja, wale wanaosinzia sinzia, Muhammad wa ali Muhammad salawat. Siku hii ya leo inamaanisha Kwanza ni siku ya tajdidul ahd, tuna renew bai'a, tunatoa mkono wa kiapo, ahad, tunachukua ahadi. Siku ya leo ni siku ya kufanyaje? Ya kuchukua ahadi, ni siku ya kubai, ni siku ya kuzikumbusha nafsi zetu juu ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Siku ya leo yaumul arbain, siku ya 20 ya mwezi wa Safar, ni siku ya kuchukua ahadi kwamba tunazifundisha nafsi zetu mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio silaha ya kwanza. Kwa hiyo leo ni siku ya kurenew. Kama ulikuwa unajifundisha, basi anza upya kwamba weka nia, wewe unataka ujifundishe. Na moja katika tatizo kubwa vijana hawa, maskini ya Mungu, akina mama, watu wanafikiria dini ni ubatizo. Unajua kubatizwa sio? Mtu anaweza pelekwa kwenye mto, kashikwa kichwa, piga mbizi, inuka. Dini ya Kiislamu haiko hivyo. Dini ya Kiislamu sio dini ya wajinga. Kila kitu unachokifanya kinahitaji elimu. Hakuna mtu asiyehitaji kusoma. Tutakuwa bendera, tutakuwa bendera. Unajua bendera inaenda na nini? Upepo. Na Waislamu wamefikia hapo kwamba mtu yeye Muislamu tu, tena Muislamu namba moja, lakini hajasoma chochote kinachohusiana na dini. Sasa wewe Muislamu utautetea vipi dini yako? Utazungumza vipi na Mungu wako? Utaswali vipi? Utafunga vipi? Utakwenda kuhiji vipi? Hayo mahusiano wewe ya ndoa unayasolve vipi? Wewe unafikiria dini kuswali? Dini sio kuswali, wala dini sio kufunga, wala dini sio kutoa zaka, wala dini sio kuamrisha mema. Dini ni system ya maisha yako yote. Wewe uko kwenye dini, katika kila hatua unalolifanya linaingia katika hukumu tano, ima la lazima, ima la sunna, ima la haramu, ima la makruhu, ima la mubah. Lolote, hata ukicheka ina maana linaingia hapo. Sasa unaisahaulisha vipi nafsi yako? Kwa sababu umevaa kanzu ndefu na kofia, kwa sababu una hijabu na ninja ndefu na nini umevaa, basi unaona hivyo tu ndio kuwa na dini. Dini haipambwi na mavazi tunayovaa. Dini inapambwa na tulichobeba kwenye akili zetu. Lazima tuwe na maamuzi. Kwa hivyo siku ya leo ni siku zungumza na hiyo nafsi yako kwamba wewe unahitaji kufundisha mafundisho ya Mungu, haijalishi yako umbali vipi. Una walimu, hakuna mwalimu, una madrasa, hakuna madrasa, uko busy, wewe ndio unajua, lakini unahitaji kuchukua maamuzi siku ya leo kwamba lazima ujifundishe. Hawa waliochukua maamuzi kutoa damu zao walikuwa ni watu wasomi. Bibi Zainab alitolewa ushahidi na Maasum Imam Zainul Abidin, anamwambia anti alima, wewe ni msomi wewe. Imam Zainul Abidin anamwambia Bibi Zainab, anti alima, wewe ni bingwa, ni msomi, ghairu muallama, huhitaji kusomeshwa wewe. Jamani, sasa amesoma vipi? Mpaka Imamu Maasum anamwambia wewe ni msomi, wewe huhitaji kufundishwa, kila kitu unajua. Ndio tunataka tufike hapo, si wanaume tuna wanawake. Pili, siku ya leo ni tajdidul ahad, tunahitaji kurenew. Tuna renew nini? Tuna renew ma'al akhlaq, tabia zetu, maadili yetu yako vipi? Mahusiano yetu, muamala wetu uko vipi? Kila mtu anaishi anavyojijua yeye bila ya kujua kinachotokea upande wa pili, kwa rafiki yake, kwa ndugu yake.
Je, mazungumzo yetu yako vipi? Tunazungumza vipi? Lugha zetu ziko vipi? Je, vitendo vyetu viko vipi? Ikiwa wewe ni mwanafunzi, unapokuwa madrasa, unapokuwa shuleni, unajua mipaka yako? Ikiwa ni mwanamke, unajua mipaka yako na mwanamume ni ipi? Ikiwa ni mama, unajua mpaka wako wewe na mwanaume ni vipi? Ama unaona ni sawa tu, unaweza ukachanganyika, unaweza ukazungumza lolote, unaweza ukafanya lolote. Hakuna dini ya namna hiyo. Dini ina mipaka yake. Kuna mambo tunayafanya ni makosa, pengine hatujui, na pia tunaweza tusisamehewe kwa sababu ni wajinga, wajinga wale ambao wanaitwa ni mukassirin, wajinga wazembe. Mtanisamehe, nazungumza kwa ukali, lakini si ukali, inabidi tuseme hivyo kwa sababu kuna mtu anao uwezo wa kujua. Mwalimu yule pale wa kiume, mwalimu yule pale wa kike, madrasa ile pale, msikiti yule pale, wewe hata hujali, kifua mbele, unaona uko sawa tu, unapishana naye tu. Huyu kesho atakwenda kukushtaki. Alimun baina aljuhali la yusal, mwanachuoni anaishi na watu ambao hawajui, haulizi chochote. Wewe unagoroka, unafanya mambo yako huko, pengine umejiachisha na hujaachika, unaolewa na wakati bado ni mke wa mtu, wakati kuna watu wamekuzunguka pale, eti unaona haya kwenda kuuliza dini yako. Kwa hivyo hatuna udhuru, lazima turenew kwamba maadili yetu, tabia zetu zitabadilika, mahusiano yetu yatabadilika, tutashikamana mkono kwa mkono na kusaidiana tunapohitajika kusaidiana. Si kusaidiana pesa tu, bali kuna vitu vingine tunaweza kusaidiana na tukafika mahali. Kwa hiyo lazima tuwe na qiyam, misingi ya kidini. Tatu ni tajdidu al-ahd maa maani tadhhiyati wal fida. Leo ni siku ya kurenew namna ya kujitolea muhanga, tadhhiya. Wewe umefanya lipi kwa ajili ya dini yako? Lao mtu atakuita pembeni, wewe mpaka sasa umesaidia mangapi kwenye dini yako? Unaweza kukumbuka nini? Au unakumbuka wewe wasaidiwa tu? Wewe wakumbuka, unachokumbuka ni kusaidiwa, lakini haukumbuki kwamba wewe pia ni sehemu ya kusaidia. Na watu wakiomba kusaidia ufikiria pesa. Hapana, pesa ni kitu kingine. Mwenyezi Mungu pesa ameelekeza kwa wenye mali, lakini kila mtu ana njia yake ya kusaidia kwa uwezo aliyokupa nao Mwenyezi Mungu, nguvu yako, afya yako, mawazo yako. Kwani taasisi ngapi ziko? Misikiti mingapi michafu wanashindwa kufagia? Madrasa ngapi chafu wanashindwa hata kwenda kufagia? Sehemu ngapi watu wanapika kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya watu kwenye markazi hizi? Wewe kila siku unaona wenzako wanafanya, wewe unasubiri nini? Unafikiria wale hawapati chochote? Kuna watu wanachukua ujira mkubwa kwa sababu ya hizo kazi ndogo zinaitwa khadamati wanazozifanya. Ikifika mahali pa kujitolea tunakuwa wachache, ikifikia mahali pa kupokea tunakuwa wengi. Kwa nini? Kwa hivyo ndugu zetu walifikia mahali kutoa kila chao, sisi hatujafikia mahali kutoa kila chetu, ila tunatakiwa tucheze pati yetu ni ipi katika hii dini. Misikiti imejengwa hii, wangapi wanaswali? Hii misikiti amejengewa na wangapi wanaswali? Na tunayo tathmini ya wangapi wanaswali, na shida ni nini? Kama hatuswali shida ni nini? Hatumjui Mungu wetu, na kama hatumjui basi tusichukue hatua ya kumjua huyu Mungu. Ama tunafikiria kuna pepo ya sadaka? Hakuna sadaka, ni kila mtu anafanya. Walikulli darajatin mimma amilu, mnachokifanya chote ni kutegemea na kile mnachokitenda. Daraja mnazopata zalingana na kile mnachokitenda.
Kwa hivyo lazima tujitolee mhanga na lazima tujifunze namna ya kuweza kutumikia watu wengine kama walivyotumikia Ahlul Bait alayhim salam. Vile vile ni siku ya kuzirudia hisabati, kufanya mahesabu. Siku ya leo ni kila mtu anafaa kufanya mahesabu. Jitathmini wewe mwenyewe, kaa peke yako, orodhesha unayoyafanya mazuri, mema, na wapi wewe unateleza. Hii ni majlisi ya 30 hapa kwetu kufanya. Ni majlisi ya ngapi? Ya 30. Tumefanya majlisi 10 za kwanza, tumefanya majlisi 10 za pili, hizi ni majlisi ya 13. Majlisi ngapi hizo? 30. Sasa jiulize wewe katika hizo 30, majlisi 10 za Muharram, majlisi 10 za Sajadia, majlisi 10 za Zainabia, wewe umeshiriki majlisi ngapi? Anzia na tathmini yako wewe mwenyewe, na kama hukushiriki wewe ulikuwa wapi? Kipi kilichokuzuia? Na walimu walikuwa hapa hapa, kuna mashehe wakubwa kuliko mimi hapa, hii mimbar wameikalia ndani ya siku 10 wanazungumza, watu wa kuhesabika kama hivi vidole vyangu, kina mama ndio wamekaa pale. Basi wiki nzima hatupati nafasi. Haya, Jumamosi na Jumapili unashindwa kutoa siku moja kumpa Mwenyezi Mungu huyo katika maisha yako. Zote umeipa dunia, umefunga macho, kufa gari, kufa dereva, huna wasiwasi. Kwa hiyo lazima tujiangalie, tunachangia vipi na tunajihusisha vipi katika hizi harakati. Jana kulikuwa na utoaji wa damu, vijana hawakuonekana hapa, wote watu wameingia mitini. Nilieleza kwenye hotuba yangu ya jana kwamba kuna watu katika nchi za wenzetu wamegundua mbinu zingine za hatari. Leo kuna mambo ya tasbihi, watu kujikatakata, na watu wanajipiga mpaka wanajiumiza, kuna watu wanatembea kwenye makaa ya moto, kuna watu leo wanajiingiza kwenye matope, chafuka chafuka. Lakini leo kuna watu wanakufa mahospitalini kwa kukosa damu, na kila mtu anataka alipwe, wakati watu maisha yao yanaendelea kuharibika. Kama ziko njia salama tunazoweza kuchangia, tukasema tumeokoa maisha angalau ya mtu mmoja, watu wawili wamewekwa, wamefaidika na damu yako, na uhai wako ukaendelea, wewe umefanya jambo kubwa katika maisha yako, sababu haziendi kuuzwa zile, zinaenda kuwekwa watu ambao wanazihitajia. Wakikosa hiyo damu yako wanaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo umemuongezea mtu mmoja, wawili, watatu maisha. Kesho mtu yule akienda akiambiwa wewe ndio uliyempatia hiyo damu, wewe unafikiria atahisi vipi? Hakujui, lakini kesho mbele ya Mwenyezi Mungu atajua kwamba fulani siku ile ndiye aliyefanya jambo hili la kheri, fulani ndiye aliyeokoa maisha yangu, fulani ndiye aliyefanya hili. Haya ndiyo yanayotuongezea na sio kutegemea kuswali tu. Mimi nimeswali asubuhi sawa, mimi nimeswali adhuhuri sawa, lakini kuna mengine lazima tuyafanye ili kusaidia ya jamii, iwe ni ya Kiislamu iwe si ya Kiislamu, lakini uwepo wako umeweza kuwafaidisha. Kwa haya machache na mengi ambayo tumeweza kuyazungumza, japokuwa siku hii ni siku ambayo tunafaa kuyazungumza mengi, lakini muda hauko na sisi. Tumwombe Mwenyezi Mungu kwa baraka ya siku hii na kwa baraka ya wahanga hawa ambao walirudi leo katika ardhi ya Maka, katika ardhi ya Madina kupitia njia ya Karbala, wakafanya ziara, wakaomboleza, na sisi leo tunaungana nao kwa sababu ya mapenzi yetu kwao. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, atufufue pamoja na wao na atudumishe katika kuyadumisha haya mambo ambayo ni ya kheri, mambo ambayo yanapendezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Wa sallallahu ala sayyidina